Ni mtoto shule, ni haki yake. Na mbaya zaidi, kuna watoto wale wenye mahitaji maalum. Watoto wale wazazi wengi wanawaficha. Inna lillahi, msiba, anayo haki yake na ni mtoto wa Kitanzania. Na kutaka kujua Mama Samia ni mzazi, kila alipoweka miundombinu yake ameweka miundombinu kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Ukienda kwenye shule zetu, ukienda kwenye hospitali zetu, vituo vya afya vyote tunavyojenga, ofisi zote za serikali zote zinazo njia kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Kwa nini mnawaficha watoto wale? Na viongozi wangu wa dini mpo, na kila siku naambieni, msipambane na wale wanaokuja kwenye nyumba zenu, pambaneni na wale ambao hawajaja kwenye nyumba zenu. Tusaidiane kupiga kelele haki za mtoto ziweze kupatikana. Na hii ndio inapelekea malezi tumeyaacha, malezi ya watoto. Na right, tungekuwa malezi ya watoto yako vizuri, wala tusingekuwa tunapiga kelele. Malezi ya watoto ni wajibu wa familia. Familia kwanza. Mimi leo ni mkuu wa mkoa, lakini ni baba, ni mume, ni baba. Na leo hata asubuhi nimeamka kutoka nyumbani kwangu, na mimi nikapata kidogo dua kutoka kwa bi mkubwa, nenda kafanye kazi za watu. Alhamdulillah. Ndio maana niona leo nina furaha tu, sababu nimeamkia wapi? Lakini napata muda wa kuwatazama watoto wangu. Hasa kila kitu siku hizi mmeacha, wazazi mnalalamika sana. Mnasema oh, RPC upo. Tulimaliza. Wazazi wengine wana watoto wao wanalalamika, watoto wao wanatumia sana madawa ya kulevya. Hebu fanya hiyo operation mtaani. Lakini wazazi tahadhari, msianze kulia wakianza kukamatwa. Kwa sababu ni wajibu wa serikali kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwepo. Na ndio maana nimesema nimekuja kama kiongozi wa serikali. Uongo?